Yangu mzee Kidongo Chekundu, kumeshanuka. Ukisikia kumekucha ndio hii sasa. Huko ndani mzee Popo na binti Kalembwane watakuwa wamebananishwa. Hapa tupatoke, tupatoke ndugu yangu, tusije kudhalilika.
Na kweli ndugu yangu, ukisikia mtu mzima anajamba bana, nimekosea hapo. Ukisikia mtu mzima analia ujue kuna jambo. Huko ndani hadi mzee Popo na binti Kalembwane wanalia hivyo, ujue yawezekana wamekutana nacho. Tuondoke, tutakutana kesho usiku kilingeni.
Ndo hivyo mwenyekiti, mi nimekuja kutoa taarifa. Nyumbani kwetu mwenyekiti, wamenasa wachawi, mabango wamewakamata, ndio amenituma nije kutoa taarifa serikali ya mtaa. Mchukue sungusungu twende tukawakamate.
We Bangala, we una akili sawa sawa wewe? Hiyo kazi ya waganga unaileta serikali ya mtaa inahusiana vipi? Watu wa serikali ya mtaa au sungusungu wangu pia wanaweza kukamata wachawi? We uliwapa hizo nguvu za uganga kukamata wachawi? Hayo mambo katafuteni waganga. We mpumbavu kweli, kamwambia babako Mkude asiyekuwa na akili. Hili jambo mwende kwa waganga huko, si alituhusu.
Oh, kumbe nyinyi ili jambo aliwahusu. Kwa hiyo sisi tukiamua tuchukue maamuzi mkononi tuwaue, hapo litawahusu au itakuwa vipi?
Yaani we Bangala, umenimalizia usingizi wangu bila sababu. Umenitoa nyumbani unaniambia twende ofisini na habari ya hatari kwa ajili ya usalama wa taifa. Mimi nikajua una habari nzito nzito, kuna majasusi anataka kuvamia nchi, nimpigie mama nimpe taarifa. Kumbe unaniambia habari za nyumbani kwenu, sijui amenasa wachawi. Hebu hayo mambo usinisumbue, mimi narudi nyumbani kwangu. Nendeni mkatafute waganga wakawasaidie.
Bwana Mudiriki, kwanza mimi nichukue nafasi hii kukuomba radhi kwa mambo yote yaliyotokea huko nyuma. Sikujua kama wewe imamu mkubwa kwenye msikiti wetu, na kwa sasa hivi mimi nimemrudia Mungu wangu. Kwa hiyo wewe inabidi uwe mwalimu wangu mzuri, unifundishe mambo ya dini bila kinyongo. Tusahau yote yaliyopita, Bwana Mudiriki, imamu wangu. Na sasa hivi kiukweli mimi nataka nimrudie Mungu wangu kweli kweli, sitaki mambo ya masiara masiara. Bwana Mkude, mimi binafsi kwanza nikupongeze sana kwa uamuzi ambao umeuchukua wa kuamua kuirudia njia iliyonyooka, kwa maana sisi binadamu si kitu kwenye hii dunia. Tuna mwisho na lazima tujiandae kwa huo mwisho. Kujiandaa maana yake ni lazima tushike ibada na tutende mema yote ambayo tumeamriwa kutenda. Vizuri sana, vizuri sana mwalimu wangu wa dini na Mudiriki. Sasa bwana Mudiriki, kwanza mimi nataka tuanzie hapo hapo. Unajua mimi sasa hivi nimeanza kuja hapa msikitini, nimeanza kuswali, ili mradi nataka nimrudie Mungu wangu kikweli kweli. Ila bado nina dosari ndani yangu, nilikuwa nataka kushirikisha kidogo, unipe mawazo. Hivi unajua mi bwana mwenzako, japokuwa na swali, ila mimi mchawi kigagula kweli kweli, yaani napaa kutoka hapa kwenda Kanada, Marekani huko, naenda nchi za watu kwa masaa mawili, nazunguka dunia nzima. Bwana Mkude, kumbe wewe ni mchawi. We. Nawe sasa uongee taratibu taratibu, tuko msikitini hapa. Vipi bwana Mudiriki, unataka kunivua nguo mbele za watu? Mimi nakwambia we mambo kimya kimya, unaanza kuropoka. Tulia sasa, nkumalize mkanda jinsi ulivyo. Mimi bwana mchawi, ila nataka kuachana na mambo ya kichawi chawi. Nimrudie Mungu wangu, nishike dini ya kweli. Mungu aniongoze niache mambo ya kijinga. Sasa nataka unishauri, kweli naweza kuendelea na swala wakati bado nikiwa na uchawi, au kuna namna yoyote naweza kufanya ili kwanza uchawi huu niondokane nao, nimrudie Mungu nikiwa msafi mweupe? Mkude, kuendelea kuswali au kuwa Muislamu huku ukiwa ni mshirikina, hiyo haikusaidii chochote, wala huwezi kuonekana msafi mbele za Mungu. Utaonekana ni msafi mbele za binadamu wenzako kwa kujionyesha eti unaswali, lakini sio jambo jema kuwa mchawi. Inabidi ufanyiwe dua nzito sana ili uweze kuondolewa kwanza huo uchawi wako uliokuwa nao. Kuanzia hapo unaweza kuwa Muislamu safi sasa.
Hapo kidogo umenifikirisha hapo mwalimu wangu. Unajua mwaka unaokuja huo kuna uchaguzi mkuu wa wachawi. Na mimi nilikuwa natarajiwa kugombea uwenyekiti wa wachawi kanda nzima ya jijini kwetu. Sasa kumbe siwezi kuwa mchawi alafu nikawa nafanya mambo ya dini. Mambo haya hayahusiani, siwezi kuchanganya. Lazima nichague moja hapo, si ndio manake bwana Mudiriki?
Hapana Bwana Mkude, huwezi kufungamanisha haya mambo mawili kwa wakati mmoja, na ndiyo maana umeambiwa masuala ya shetani ni masuala ya shetani na masuala ya Mungu ni ya Mungu. Urozi na uchawi hayo ni mambo ya kishetani, kamwe hayawezi kufungamana na mambo ya kimungu. Na kwa kuwa umeamua kumrudia Mungu wako sasa, ni vyema ukaachana kabisa na mambo ya kichawi, Bwana Mkude.
Bwana Mudiriki nawe, poza sauti kidogo, mbona sauti inakuwa juu? Unataka watu wajue tunaongelea nini hapa? Hapa tunaongelea jambo zito hilo, kuroga watu mtihani huo. Sasa bwana Mudiriki, mbona kama mimi niliambiwaga mtu ukiwa kwenye mambo ya dini unafanya kama mwamvuli, unajificha huko, unafanya mambo yako ya kishenzi shenzi, unaloga watu. Asubuhi ukivaa nguo za dini unaonekana we msafi, unapunguza sintofahamu kwa raia. We mbona unaniambia vitu hivi havifungamani? Au hutaki nifanye mambo yangu kwa huru bwana Mudiriki? Hebu eka vizuri sheria ya dini hapo inasema vipi? Wale wanaodanganya wanajifanya wasafi kwenye dini, kumbe usiku wanakuwa wachawi.
Mkude, kwa unavyozungumza unaonekana hauna nia ya dhati ya kumrudia Mungu wako, kumbe unafanya magilini. Sasa Mungu atakuja kukuadhibu. Kama unaamini dini ni sehemu ya kujificha kwa ajili ya huo uchafu utakaokuwa unafanya, Mungu atakuumbua na kwambia, na usinishirikishe kwenye jambo lolote kuanzia sasa hivi.
We, nawe acha kutishatisha watu. Ikitokea hivyo si ajali kazini hiyo.
Mzee Popo, ina maana ndo tumekubali kuwa mtegoni. Tumetegwa kama vindege na ulimbo. Mkude katunasisha hapa, tutoki kwenye chumba chake. Unashindwa kufanya namna mwenyekiti wangu, ndo unasubiri tudhalilike kweli jamani?
Binti Kalembwane, hivi unajua Mkude alikuwa sawasawa. Hapa ndo naelewa sasa kuwa huu mwezi mtukufu, unajua watu wanaacha kila kitu, wanafunga mikoba na kila kitu, wanamrudia Mungu wao. Sisi kujifanya kuto kusikia. Kwani tulishindwa kusubiri nini jamani? Siku 30 zipite tuendelee na mambo yetu. Sasa hapa tumenasa, hatuwezi kutoka. Ngoja Mkude arudi tumuombe radhi hapa, atusaidie. Atusaidie tuondoke, tuongee naye kiutu uzima. Ikiwezekana tumwachie tu hawe mwenyekiti jamani. Mimi nitamuhaidi sigombei agombee yeye. Atuache tusidhalilike.
Mwenzangu, mimi nakwambia sio tu hizo siku 30. Mimi naacha uchawi kabisa. Maana yake nayo eti unajifanya unafanya mema siku 30 kwa sababu siku za kufunga, ukimaliza kufunga unaendelea na midhambi. Hiyo nayo naona haina maana. Unajipotezea tu muda. Ukiamua kuwa mwema, unafunga na funga, ikisha unaendelea kutenda mema. Ikitokea umeteleza bahati mbaya, so mtu unafanya midhambi makusudi. Mi tukitoka hapa nakwambia naacha kila kitu. Uchawi basi.
We binti Kalembwane, acha kuongea ujinga na wewe, unavuka mipaka hapo. Wewe unataka uache uchawi kiongozi mzima. Umesahau kama we mwenyekiti wa kina mama. Maana mama wote wanahamasika kwa sababu yako. We ndo mwenyekiti wao, umoja wa wanawake wa kichawi, UWK. Hivi ninavyokuambia, huo mwaka unaokuja uchaguzi, tunataka tukupandishe cheo ukawe waziri. Unaachaje uchawi mpumbavu, na hema inakuja hiyo.
Mzee Popo, basi hiyo kamati ya siri mliokaa kupanga huo mpango, mi hata sijui jamani kama mmeniteua nikagombea uwaziri. Mambo si ndo hayo. Tupeane taarifa watu tujipange mapema. Kampeni zinahitaji mambo mengi, gharama kupanga watu. Sio tunakuja kushtukizana uchaguzi mwezi mmoja mbele, mnamwambia mtu wewe ndo unaenda kugombea. Tuambiane mapema, niandae wanachama, niandae timu yangu jamani. Uwaziri huo kumbe siachi uchawi.
Sasa ndo usijisahau. Ukishapata uwaziri uhakikishe unaenda kuniteua nikawe mkurugenzi wa halmashauri. Miradi midogo midogo ile ya kula vichwa vya watoto, vitovu vya watoto, kuuza viungo vya binadamu, yote niwe na miliki mimi pale, au ikiwezekana basi unitie hata katibu wa wizara. Nikawe katibu wa wizara ya fedha na uwekezaji hapo. Wewe unaona itakuwa imekaje nikiwa katibu wako?
Mzee Popo, kukuweka katibu kwenye wizara yangu sina imani na wewe. Usije ukanitia jela.
Na kujua una tamaa kweli kweli. Ila nitachofanya nitakuweka katibu wa damu. Katibu wa damu, zinapokuja damu zile watu walizonyonywa usiku, utakuwa unakagua damu safi na salama. Halafu nitakupa dili moja hivi la kusafirisha damu kupeleka mji mkuu wa wachawi ulioko huko Cuba, au utapeleka Taiwan. Au Taiwan nasikia nao siku hizi hawana hela. Hela yao wanatoa ndogo. Nikiwa waziri, mizigo ya damu sijui viungo vya albino tutakuwa tunapeleka huko Uturuki. Uturuki wanatoa hela ndefu sasa hivi.
Lakini angalizo, tuache mwezi huu upite. Mwezi mtukufu kwanza upite hizi siku 30. Maana unajua hii miezi hatuna nguvu. Tazama, hapa yenyewe tumeshindwa kupaa, tunamsubiri Mkude aje tumuombe radhi, tumnyenyekee, tumuhaidi tutampa mwenyekiti, hatusamee. La sivyo ujanja hatuna hapa. Leo Mkude bingwa nakwambia akachukua pointi 3 yeye. Na sijui atarudi saa ngapi, alisema anaenda msikitini. Usijali. Huyu wala hatuoni huyu. Hana uwezo wa kutuona huyo, hana nguvu hizo. Mme wake Mkude si mchawi mwenzetu, ndio maana alikuwa anatuona. Huyu atasikia sauti tu hatuoni.
Humu ndani mbona kama nasikia sikia sauti za watu wanaongea humu, alafu siwaoni. Haya ndo usauza gani? Wamesema kweli mzee Popo, hatuoni mwenzangu, afadhali ukajua tushaweza kuonekana. Kudhalilika, kusutwa juu mtu mzima nianze kutoka hapa, na watu walivyokuwa na hasira na wachawi. Hasira angetumalizia sisi, nakwambia tungevuliwa nguo tutembezwe kichupi chupi.